Okay, tumerudi sasa kwenye pair yetu ya Euro JPY, tunaona kwa muda ilishuka hapa, lakini kufika kwenye target yetu, lakini sasa hivi inaonekana tena inataka kushuka. Pia tukiangalia kwenye Euro USD tunachokiona kwamba ilipanda juu, lakini sasa hivi tena inashuka, ipo kwenye 1.002. Lakini tukiangalia profit yetu kwenye Light Finance tunaona kuwa tuna profit ya almost dola 12. So kitu cha msingi ni kwamba hauhitaji kufikiria kwamba sio lazima upatie muda wote. Cha msingi ni kuwa sahihi hata kwa kile kidogo, lakini cha msingi ni kutengeneza hela. Cha msingi ni kufanya, ukiona growth imetokea kwenye akaunti yako ondoka. Yaani usisubirie kwamba itafika huku mbali hivi. Hizi target ni za kwako, sio za market. Market inataka inaenda inapotaka. So ukishaona umepata hela ondoka. So nitachofanya hapa nitafunga, nita close hizi position zote bila kuangalia imefika wapi. Nikishafunga kwa leo tulikuwa 25, sasa tumefika 38. Hiyo ndio growth ambayo ipo kwa sasa hivi kwenye TradingView. Haijalishi tumefika profit ya kiasi gani, lakini USD tulikuwa kule juu na sasa hivi tumefika maeneo haya hapa. So huo ndio uchambuzi wa leo. So kitu ambacho cha kusisitizia sana, haitakiwi grafu ndio inaweza ikafika huko, na hutakiwi kujilaumu kwamba ulifunga mapema kwa kuwa grafu ilifika huko. Ah, no, hatujui kama grafu itafika huko au kwa hapo ilipofika, usijilaumu kwamba grafu imefika hapo na umefunga. Hapana. Cha msingi ni kwamba tupo kwenye soko kwa ajili ya kutengeneza hela. So ukipata opportunity unaiona hela, chukua hela. Na usisubiri mpaka ifike huko, sababu unaweza ukaisubiri na isifike huko, baadaye ukaja kujilaumu. So kuwa na mentality ambayo ni strong, be very strong. Yaani usikubali kwamba soko likuendeshe. Ukishaona imefika hapo, hilo ndo, yani hicho ndo kitu ambacho soko limekupa kwa hiyo siku. Chukua, subiria tena session nyingine. So as for now, nafunga hapa. Tutakutana tena kesho kwenye London session na kwenye New York session. Kwa sasa hivi Euro US dollar ipo hapo, haijalishi kama itashuka mpaka huku chini, mimi sijali. Cha msingi ni kwamba nifanyaje, nimeshatengeneza profit kwa leo, nitasubiria tena mpaka kesho.